Wapenzi watazamaji, sitachoka kuwapasha yale ambayo yanatendeka katika taifa letu la Kenya. Endapo wakati mwingine unaweza ukapata data, wewe tu tusukumie data zitusaidie kuendelea kuupload. Wapenzi watazamaji, nilikuambia kwamba uongozi wa Bwana Ruto utaporomoka jinsi ambavyo uongozi wake King Nebukadnezar uliweza kuporomoka. Mwenyezi Mungu aliweza kumnyang'anya Nebukadnezar mamlaka kwa miaka 7. And trust me, penye William Ruto anaelekea ni hapo hapo. Mbona ninazungumza hivyo? Wafanyakazi wa uwanja wa ndege wa JKIA, nikimaanisha Kenya Aviation Workers Union, wametangaza mgomo, strike, mgomo pamoja na maandamano mnamo tarehe 10 ambao ni Saturday August 2024. So tarehe 10 August ni maandamano ya wafanyakazi wa JKIA. Na haya maandamano ya wafanyakazi wa JKIA ni ya kupingana na hatua za serikali kukodishana JKIA kuelekea India katika kampani ama kampuni ambayo inaitwa Adani Farms Group. Kampuni ya Adani Farms Group walikuwa wameelewana na serikali kupitia kwa Kipchumba Murkomen na Rais Ruto kwamba waweze kukodishana JKIA kuelekea India kwa miaka 30. So for 30 years from now, Adani Farms Group ndio itakuwa inapata faida zote. Ushuru ambao unakusanywa JKIA ni Adani Farms Group itakuwa inapata. On top of that, after 30 years, kipindi ambapo watakuwa wana hand over JKIA now kuja Kenya permanently, they will be earning 18% of the revenue from Kenya Airport, nikimaanisha Jomo Kenyatta International Airport. So on 3rd August 2024, the Kenya Aviation Workers Union waliweza kuandaa mkutano wa wafanyakazi wote upande wa JKIA. Hii ni baada ya vijana wa Gen Z kuandamana. Gen Z waliweza kuandamana wakaexpose kwamba serikali imeweza kuuza JKIA kuelekea India. Now, date 3 August, Kenya Aviation Workers Union waliweza kuandaa mkutano. Na katika ule mkutano ulikuwa ni wafanyakazi, wakaelewana number one, wapinge kabisa, wapinge hatua za serikali kuuza JKIA kuelekea upande wa India. Hao ni wafanyakazi, ladies and gentlemen, walielewana kwamba waandamane, wapingane kabisa na hatua za serikali kuuza JKIA. Number two, katika mkutano ambao waliweza kuandaa siku ya tarehe 3 August 2024, waliweza kuelewana kwamba number one, number two, the acting managing director authority of KAA Bwana Henry Ogoye should be fired, should be removed from power. The government itself, led by William Ruto, led by Musalia Mudavadi and the workers from JKIA waliweza kutuambia kwamba kuna mipango ya serikali kuweza kukodishana JKIA kuelekea India. But now wafanyakazi kama huyu ambaye ninataka nikuwekea wa JKIA wanauliza swali hivi: kwani ni kumaanisha Kenya haina pesa ambazo wanaweza wakatumia kupaka rangi JKIA, kurenovate JKIA up to an extent wanakodishana JKIA kuelekea India wakuje kupaka rangi?
They can save face by resigning, or they can insist, and we will get into some turbulence, definitely. You want to tell me that KAA needs an external investor for them to fix the roofs, for them to paint, for them even to fix the toilets? That is simply incompetence.
Kitu ambacho kimeweza kuwafanya wafanyakazi hao wa JKIA kuandaa maandamano na strike mnamo tarehe 10 Agosti 2024 ni kutokana na kitendo ambacho wameweza kuambiwa kwamba baada ya serikali kuweza kukodishana JKIA kuelekea India kwa miaka 30, the Adani Farms Group will take fully control of JKIA. From there, they will be controlling the firing and the employing the new workers. Na kitu kibaya zaidi, kitu ambacho kimeweza kuwasukuma sasa hawa kuandamana na kugoma, they have gotten letters kuwaambia kwamba Adani ikichukua hatamu za uongozi, all workers ambao wanafanya upande wa JKIA watafutwa kazi. Wafanyakazi wote wa JKIA watafutwa kazi. Then from there they will be forced to reapply. Umesikia? Yaani Kenya ikodishane JKIA kwenda India, then sasa ile kampuni ya India ikishachukua uongozi itawafuta kazi wafanyakazi wote. Kutoka hapo wawalazimishe wa apply upya. Sote tunajua kwamba kipindi ambapo umefutwa kazi na umeapply upya, it is 50-50, urudishwe ama usipate hiyo kazi. So that's why those JKIA workers are against the Adani takeover. And in fact, they have vowed to reject the selling and leasing of JKIA. Just imagine William Ruto mwenye amekuwa akisema, oh, kazi yangu ni kuwatafutia Wakenya kazi. Kazi yangu kubwa ni kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya mnapata kazi. Kazi gani anatafuta kipindi ambapo anauza, anakodishana JKIA kuelekea India, alafu wafanyakazi wa JKIA wakuje kufutwa kazi, walazimishwe kutuma nyaraka za maombi upya? You know, let me tell you, a time has come, wakati umefika. Tukiona maandamano, tuache kupingana na maandamano, because I can tell you and I can testify, siku ambayo Gen Z walikuwa wanaandamana kupingana na hatua ya serikali kuweza kuuza na kukodishana JKIA kwenda India, the JKIA workers were posting Twitter criticizing the Gen Z's protest. Sasa hivi kimewaramba, wao ndio wanataka kuandamana, wao ndio wanataka kugoma. Wacha nikuambie, let me tell you, ukiona maandamano musu, maandamano ambayo yanalitakia taifa letu mema kama ya Gen Z, don't hesitate to join. Usichelewe kujoin hayo maandamano, ingia na wewe uweze kutetea haki yako.
Angalia sasa JKIA workers waliweza kucheka Gen Z kipindi ambapo walikuwa wanaandamana. Sasa hivi wao ndio wanataka kuandamana Saturday na kuweza kugoma kazi. Maandamano yakiandaliwa na Wakenya, stop saying that oh, sasa wale hawana kazi. Itafika kipindi ambapo utalilia pabaya. What is your take, ladies and gentlemen, baada ya wafanyakazi wa JKIA kuweza kutishia kwamba watagoma kuanzia tarehe 10 ili kuweza kupingana na hatua za serikali kukodishana JKIA kuelekea upande wa India? Na wamesema kwamba wataandamana wakitaka the acting managing director Henry Ogoye aweze kuondolewa kazini. Let's meet to the next video. God bless you.